Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, uhali gani mfuatiliaji wa YouTube yetu ya Nyundo TV? Tuseme shukrani kwa kukubali kwamba Nyundo TV ndio sehemu sahihi ambapo utakuwa unapata taarifa zote mara tu zinapokuwa zimetokea. Bwana, leo kunako Nyundo TV, kunako Nyundo Sports tunakuletea taarifa ambayo kuhusiana na kuhairishwa kwa mechi. Kama unavyofahamu kwamba siku ya jana kulikuwa na mechi au mtanange mzito kati ya Simba Sports Club mabingwa wa nchi pamoja na Kagera Sugar. So mechi hiyo ambayo ilitarajiwa ipigwe kwenye majira ya saa 10 hivi, na kutokana na sababu fulani fulani mechi hiyo haikuweza kuchezeka. Mwanzoni kabisa ilikuwa imepostiwa kwenye peji ya Instagram ya Simba Sports Club kwamba mechi hiyo itapigwa majira ya saa 10, na baadaye waliweza kuposti taarifa nyingine kwamba mechi imeahirishwa. Na walivyoposti hiyo taarifa walisema kwamba taarifa kamili inapatikana kwenye Simba app au Simba application. Na baada ya kwenda kule kwenye peji ya Simba application waliweza kuainisha kwamba sababu ya msingi ambayo imepelekea au imesababisha kuahirishwa kwa mechi hiyo ni kutokana na mlipuko wa homa. So design kama kuna wachezaji wale watatu wameweza kukumbwa na homa hiyo, na kumekuwa na mlipuko fulani hivi wa homa, watu wengi sana wamekuwa wameweza kuugua homa hiyo, na mara nyingi homa hiyo inakuwa design kama inakuwa inaumiza viungo hivyo, unakuwa na uchovu uchovu pamoja na mafua kwa mbali. So watu wengi sana wamekumbwa na homa hiyo, na madaktari wanasema kwamba pindi mtu unapokuwa umehisi na maradhi hayo ni vyema ukakimbilia hospitali, maana unaweza ukasema ni homa, kumbe ni matatizo mengine. So mbali na mechi hiyo, leo kulikuwa kuna mtanange mwingine kati ya Yanga Sports Club pamoja na Tanzania Prison, ambapo mtanange huo ulipaswa upigwe muda huo, na kutokana na mlipuko wa maradhi hayo inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanne watano na wenyewe wamekumbwa na maradhi hayo ya homa. So hivi karibuni tuliweza kuongea na msemaji mkuu wa Yanga Sports Club na tunatarajia punde ataweza kutoa taarifa ya kwamba mchezaji gani na mchezaji gani kwamba hataweza kushiriki mechi hiyo, au kutokana na uzito na wengi wa wachezaji hao kwamba mechi inaweza ikaahirishwa au isiahirishwe au lini itaweza kuchezwa kwa mechi hiyo. So tuseme kwamba hiyo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga Sports Club ya kwamba mechi inaelekea kuahirishwa. So kama una lolote unaweza kuangusha comment yako kwa chini hivi kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeweza kukusogezea au kuhusiana na maradhi haya ya homa. Wewe unasemaje au unashauri nini mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Mwisho kabisa ni kusihi tu ya kwamba kama bado hujasubscribe usibaki nyuma, bonyeza button nyekundu hapo ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya gusa hiyo alama kengele, kwa kufanya hivyo ndio utakuwa kwanza kupata taarifa zote na info zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Nyundo TV.